Mungu Alfa, Mungu Omega, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, wewe ni Mungu wa Danieli. Baba, tumefika wakati mzuri wa kusikia neno lako, na ndio mkate wa uzima. Bwana, uwe pamoja nasi. Mungu, tunakuonesha atakayetulisha asubuhi wa leo, tunamtia mikononi mwako. Umuwezeshe Bwana, umuwezeshe Mungu, umutie nguvu. Acha Roho wako Mtakatifu anene ndani mwake Bwana. Yeye awe ni chombo tu, lakini neno litoke kwako Bwana. Nasi pia tutakaolisikia Mungu, utufungule masikio ya kimwili kama vile ya kiroho, ili neno lako lipate nafasi ndani ya nafsi zetu, lituongoze, litushindie, lituwezeshe Bwana. Yote tunakabidhi wewe, mwanzo hata mwisho, tukuone wewe, tuone mkono wako wa baraka, tuone mkono wako wa nguvu. Tunaomba katika lile jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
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 Karibu Bwana.
Asante. Tunashukuru Mungu tena ametupatia tena siku.
Amena.
Yaani tunaishi ni kwa neema ya Mungu.
Amena.
Amen.
Kwa sababu mwenye Mungu anasema aseme inaishia hapa na pale pale inaishi. Hata kama alikuwa anatembea, alikuwa kabisa mtu mwenye yuko na nguvu.
Binaisha.
Mungu akisema aseme basi. Watu wengi wanaanguka kiko anatembea na anakufa. Naishia pale, alikuwa mgonjwa pale. Lakini ikiwa tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Mungu
Amena.
Amen.
asifiwe sana. Ujumbe ambayo tuko nayo siku ya leo ni ujumbe ambayo inasema siku hizi ni za mwisho.
Amena.
Siku hizi ni za mwisho. Inapatikana katika waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo, waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo, ile sura yake ya 3 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Waraka wa pili kwa Timotheo.
Ndi wa Paulo kwa Timotheo, ile sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Timotheo wa pili.
Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa tatu. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu. Mstari wa 5. Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Amen.
Ah.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia hapa namna gani siku za mwisho watu watakuwa. Linaanza kusema kama ujumbe yenye tuko nayo, nilianza kusema ujumbe yenye tuko nayo ni siku za mwisho. Yaani siku hizi zenye tuko nazo hizi ni siku za mwisho. Namna gani siku za mwisho? Unabii wote wenye uko katika Biblia yenye inaonyesha siku za mwisho imekwisha kutimia na inaendelea kutimia, kila siku inatimia, inaendelea. Biblia ilisema, Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa vita, kutakuwa njaa, kutakuwa magonjwa, kutakuwa upendo wa wengi itapoa. Hayo yote yamefika kabisa. Na Paulo naye akasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, Wenye kiburi, wasiotii wazazi wao.